Wanufaika wa haya mambo yanayoendelea. Wewe taasisi ya urais unaifahamu nchi hii na ilivyo na nguvu kikatiba, achana na nani kiutamaduni. Umejiandaa?
Maandalizi yaliyopo ni rahisi kabisa kwamba mamlaka za nchi zinatokea kwa wananchi. Katiba yetu inasema mamlaka zinatokea kwa kina nani? Wananchi ndio kisima cha mamlaka. Na normally mimi ninapoongea rais naongea taasisi ya rais, ambayo ni kweli kwamba taasisi ya rais ndio inawachagua hawa, taasisi ya rais ndio inawaondoa hawa. Na unaweza kuniuliza kwa mfano hivi, hebu nisikilize vizuri, unaweza kuniuliza kwa mfano hivi, mbona jambo hili hukulisema wakati wa Nyerere? Hawa watu walikuwa wanateuliwa na wanatolewa na rais. Wakati wa Mwinyi walikuwa wanateuliwa wanatolewa na rais. Wakati wa Mkapa pia, wakati wa JK pia, wakati wa Magufuli pia, wakati mbona hukusema wakati ule? Nikwambie jambo moja, wazee wetu walikuwa na maadili kuliko kizazi tunachokwenda. Mzee Nyerere, kina mzee Mwinyi, kina mzee Mkapa, kina mzee Jakaya, kina Magufuli na Mama Samia bila shaka walikuwa na maadili kuliko tunakokwenda. Kuna siku tutapata rais ondoa bandika, ondoa bandika, ondoa bandika. Kwa hiyo lazima sasa hivi tuione danger. Mtu yoyote mwenye akili timamu, Biblia inasema wenye akili huiona hatari wakajificha, wajinga wakaendelea wakaangamizwa. Kwa hiyo naposema ni taasisi ya rais, namaanisha kwamba ni muhimu sana, na nasema tena ni muhimu sana kwamba taasisi ya rais yenye uwezo wa kuchagua na kufaya hawa viongozi wa dola iendelee kuchagua. Inapotaka kuwafukuza, mtu mwingine aangalie sababu za kufukuzwa hawa watu, ili miaka ijayo anaweza kutokea rais ambaye hana busara kama rais tulionao, tukapoteza nchi. Nafikiri nimemaliza maswali yako. Nakushukuru sana.
Samahani, moja na mimi kwa upendeleo.
Karibu.
Hussein Banana kutoka Global TV. Kwa nafasi yako ya ubunge askofu, labda watu waweza wakatafsiri na kipindi hichi ambacho tunaelekea cha uchaguzi. Je, unaweza ukawaeleza labda wananchi au wapiga kura wako kama kuna harakati hizo, hichi unachokizungumza kina uhusiano wote na harakati zako za
Kama nilivyosema leo, mimi ni mbunge na ni mneki wa Chama cha Mapinduzi na ni askofu na ni Mtanzania. Leo nazungumza kama Mtanzania. Tanzania kwanza, na sisi sote Tanzania ni yetu. Kwa hiyo na nitasema tena na tena na tena. Najua watu watazungumza, mtu atakazungumza nitarudi tena. Asante sana, washukuruni sana.